Zie kitu fresh au mwema rubea owa mazima bwana shamba baba vitendo. Baba vitendo, sisi hatupo kuongea sana. Shambani popote unapotuita tunakuja na tunafanya kazi. Mwanza tuko tayari kufika, Geita tuko tayari, Kusini Lindi, sisi ni viguu na njia kwa ajili ya kilimo, sio vitu vingine. Huu ni ugonjwa huu unaosababishwa na wadudu ambao wanaitwa sangara au sisimizi. Mara nyingi huwa wanataga mayai huko. Unaona mayai haya? Hawa ni sangara hawa. Unaona na sangara mwenyewe huyu hapa anashuka. Huu ndio ugonjwa mkubwa wa mipapai. Unawaona hapa? Hamna uchawi, ni sangara hawa. Wanajenga shimo chini, ndio unawaona hawa hapa. Kwa hiyo kazi yake ni kuja na kufyonza uteute wa mipapai huko juu. Kwa hiyo mipapai ambayo majani yaliyoharibika haya, unawaona hawa hapa? Unawaona hawa? Ndio hawa hapa sangara hawa. Ni kikwazo hiki. Unaweza ukaikosa milioni 70 kwenye eka moja hii. Hawa ndo sangara. Kwa hiyo kazi yao ukishawashtukia unapunguzia haya majani haya, unaweka chini, baadaye unatafuta dawa yako ya sapa ya unga. Unatafuta dawa ya sapa ya unga, unanyunyuzia kama tulivyonyunyuzia hapa. Kwa hiyo kila akiguza tu analamba, tunaita kuwalambisha, wanakufa. Kitu kingine, kuna distance. Distance mnaiona? Hii ni distance ya mgomba na papai. Mtu anaweza akashangaa wakulima gani wapumbavu. Huu sio upumbavu. Huu ni ujanja wa kufanya shamba liwe na rutuba. Futi 1, futi 2 unaweka mpapai, unaweka mgomba. Futi 2 unaweka mgomba, unaweka mpapai. Umeona eh? Unaweka. Kwa hiyo mpapai huyu ukishachanua majani yake yatashedi hapa. Na huu mgomba ukishachanua utashedi hapa. Lakini huu mpapai tunavuna kwa miezi 6. Huu mgomba ndani ya miezi 9 ndizi tayari. Kukomaa kwa ndizi ni miezi 4 tayari. Kwa hiyo hapa tunatengeneza tusipoteze uoto wa asili, kitu ambacho watu hawajui. Wanafikiri futi 6 kwa 6 ndo inaweza ikasaidia. Hata hapo unaweza ukaweka tena mpapai hapa. Unaweka mpapai. Sasa angalia, mpapai, mpapai, mgomba, mgomba. Tunarudi tena hapa, mgomba, mgomba. Hapa bado kuna kitu kingine kinahitajika. Tunaweza tukapiga pilipili zetu hapa. Hiyo inaitwa 3 in 1. Mpapai, mgomba, mpilipili. Umeona? Tunaenda. Angalia sasa. Mpapai unakuja. Hapa kinachohitajika ni kuutibia tu, na unaona maua tayari. Sio uchawi, maua tayari haya. Huu una miezi 3. Maua tayari, papai zitoke, zitunge, tuvune ndani ya miezi 6. Na kitu kingine hiki hapa kinachokwaza wakulima wengi, wanafikiri wanarogwa, ni ugonjwa huu. Sababu ya sangara amekunja hii. Hii sapa vile vile, au ukishindwa sapa unatumia ninja. Ninja. Kwa hiyo unatoa haya majani yaliyoharibika naweka pembeni. Unaona maua haya? Hii inaitwa primary flowers. Hizi primary flowers ni za kuandaa kwamba wewe utafute mbolea ya kuandaa kwenye shimo ili maua yasidondoke kwa kukosa kinga. Haya huwa yanadondoka, sasa haya yanayofuata ndio ya kuweka matunda yaliyokomaa. Hizi zinaitwa primary flowers, zinakuja hizi secondary flowers. Huku huku shamba linaendelea kutengeneza uoto wa asili na kufunika jua. Sisi huu ndio utengenezaji wetu wa shamba. Alafu angalia na shimo letu. Mgomba huko kwenye shimo, mbolea ya kutosha, mvua inanyesha, maji yanatiririkia humo humo, tunapata kitu kizuri. Mgomba utafikiri umefanyiwa irrigation, kumbe ni ujanja tu na akili ya kisomi ya kilimo. Tunaendelea, tunarudi tena kwenye mpapai mwingine. Hapa sio lazima utumie mbolea ya ng'ombe tu, hata majani ya viazi, majani ya mihogo, mauozo uozo wote, majani kama maua ya tuliyorundika hapa. Ikishafika rundo kubwa, tunaweza tukahamishia hapa. Tengeneza mbolea moja nzuri sana. Kwa tunataka kuwafungua wakulima waone kwamba kilimo si kwamba unatumia nguvu nyingi, ni akili na mipangilio na muda. Uwe na bidii na nia na ubunifu wa vitu tunavyokuwa tunakufundisha.
Nikuulize swali jingine hapo kwenye masuala ya mbolea, si ndio? Hebu mkumbushe mtu kuliandaa haraka haraka ile shimo.
Yaani hili shimo unachimba shimo la futi 2 kwenda chini. Kwanza ule udongo wa juu hapa, huu inaitwa hapa layer.
Nchi sita kama hizi ukichimba shimo, unazichukua unaziweka wapi? Pembeni. Ukishaweka pembeni lile dongo la juu, sasa ule udongo wa juu ndo unauweka huku. Unatafuta debe moja ya mbolea au na nusu, debe moja na nusu au debe moja, unachanganya na ule udongo wa ule wa juu ambaye ni hapa lea, unarudisha kwenye shimo mwanzoni kule. Ukishamaliza kuweka ndo unachukua mche wako unafanya nini? Unaupanda. Kadiri mche unavyoupanda, ukimwaga maji na mvua ikiwa inanyesha, unakuta mche unajifukia wenyewe. Unakuta mche unastawi. Huu mche una miezi mitatu. Kwa hiyo ukiongeza mitatu, ikifika hapa tayari una mapapai. Kinachohitajika hapa ni kuongezea kirutubisho tu basi. Kuna kitu narudia tena kwenye mpapai, watu kinawachanganya. Unaona huu ugonjwa huu hapa? Hawa ni wanaitwa sangara au sisimizi wanene. Hawa ndo wanaotengeneza ugonjwa unaitwa wale white flies. Wanakuwa ni vipepeo weupe, lakini mayai yanatagwa na hawa sangara na sisimizi. Wanakuja huku wanafyonza utomvu wa maua na utomvu wa vile vipapai vinavyotunga, alafu wanatengeneza mayai, wanazalia pale mayai, wanakuja wadudu wengine. Unakuta huyu mdudu anaweza akatengeneza wadudu zaidi ya watatu. Kwenye kisamvu wanaitwa birds, wanaitwa sijui birds cassava flies wale, lakini kwenye mipapai tunaitwa white flies. Hawa wadudu hawa hawa. Kwa hiyo mtu asije akaogopa akawakuta hata kwenye michongoma wapo na huku wapo. Kwa hiyo kinga yake nilivyowaambia, kuna dawa ya unga inatibu pamba, inatibu tumbaku. Wewe unaenda toa dawa ya kuua sisimizi ya tumbaku, ndo hii hii. Sisi hatuwezi kuwa wachoyo tusiwaambie Watanzania, sio kila kitu walipie. Mtu kashindwa basi apalilie shamba lake, ajue chanzo kiko wapi, atatibu hata kwenye lile shimo, anawaweka, inawekea ile dawa sapa kijiko kimoja cha chai kile kidogo, akimimina pale, kesho anakuta wamekauka tu.
Vipi kuhusu matibabu, watu wanakaga labda majivu kwenye?
Majivu ile ni kurutubisha mche tu, kwa sababu mle kuna calcium, sulfur, vitu vilivyoungua ungua ni kama kirutubisho fulani. Lakini sisimizi hawezi kuogopa jivu, labda ukiweka la moto ujue na mmea umeunguza. Tusijipe moyo. Na ukisema utumie tiba ya majani haya, na yenyewe ni tiba hii. Ukiyatwanga na majani ya mwarobaini alafu ukawa unanyunyuzia. Lakini ikinyesha mvua, huwa mvua inapiga yanatiririka, dawa haikai, haiwezi kuexist, labda akiwa ni kiangazi. Kwa hiyo watu watumie dawa za madukani, zipo nyingi kama utitiri, kuna Ninja. Umeelewa? Kuna Ninja. Mils 20 unachanganya na ndoo moja ndogo, unapulizia wadudu wanakufa na miche yako inaenda. Kwa hiyo mimi nimekuja kufundishia hapa kama shamba darasa, si kwamba sisi ni wavivu. Hii tumeacha ili kufundishia watu na wengine waone. Mtu ataonaje? Lakini kuna mipapai mingine tumeiacha inaendelea vizuri, tutaenda uone pale. Huu tumeacha makusudi na wadudu hapa hatuwapigi. Kwa hiyo tunapiga huku, lakini hapa hatupigi ili watu wapate kupata darasa na pa kujifunzia. Umenielewa? Njoo angalie mpapai mwingine uliorutubishwa na kutibiwa pasipo wadudu. Unaona? Huu tunautibu kila siku. Kwa hiyo tunakuwa tunatoka hapa tunaweka pale. Unashangaa huu mpapai ni hybrid malikia. Umeanza kutunga. Umeanza kutunga. Kwa hiyo unatoa vitu ambapo unaweza ukakuta konyo moja lina mapapai zaidi ya 5. Na maisha yanaendelea. Kwa hiyo ndo hivyo, kinachohitajika usafi, bidii na nia ya kufanya kile kitu na kufanikiwa kuko pale pale. Karibuni sana, tuendelee kujifunza kama nilivyowaambia. Maua si haya hapa. Maua si haya hapa, miezi mitatu. Watu wasifikiri ni uchawi. Na hapo kidogo mtu alisafiri akakosa kutunza, lakini sasa ndio nataka kuonyeshia kwamba miezi 6 tayari na matunda unakuwa unapata. Kilimo cha mchanganyiko, mgomba mpapai, mgomba mpapai, huku unatengeneza uoto wa asili wa shamba. Nachotaka kukwambia ndugu mtangazaji, hii inawezekana kwamba hii ni nchi ya viwanda, kwa sababu mimi papai langu likishazalishwa likiwa jingi tutapeleka kiwandani na tutalisindika. Kwa hiyo hii ndo wakati sasa kusema huu ndo wakati wa nchi za viwanda. Ulimwengu wa viwanda ndo huu hapa, kwa sababu mapapai yanazalishwa hapa hamwezi kuyala mtaa mmoja, lazima mpeleke kiwandani yasindikwe. Kwa hiyo watu wachape kazi, na kazi ikichapwa na vitu vitapelekwa kiwandani na mapato yataingizwa. Mimi sitaki kuongea mengi kwa leo. Ninachotaka kusema kwamba awe mbunge, mwanajeshi mstaafu, mtu yoyote, sisi tuko kikazi zaidi. Hatukusoma ubaoni, sisi tumesoma kwenye udongo. Mtu yoyote anatuhitaji, atupigie. Atupigie simu, namba zetu 0715 870 840.
Tigo ya 15 870 840 au Airtel ya 0786 870 840. Wewe tupigie, uwe Songea, Mtwara, nje ya mkoa, sisi tunakuja kupiga kazi.